Tuishi katika dunia hatuna budi kupatwa na maradhi. Ni moja katika mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwekea. Na pia dunia ya mwisho hii tuona tumezungukwa na maradhi mengi, labda waliotutangulia mengine hawayajui. Kila leo kwazuka maradhi mapya, imewakosesha watu furaha. Maana mgonjwa hawi mgonjwa peke yake, huwa mgonjwa yeye na kila aliye wake akawa mgonjwa, ikawa ni hamu na ghamu. Mawaidha haya leo ni yoyote yule, yoyote yule aliye mgonjwa ni yake yeye. Na mimi nahisi sote leo ni wagonjwa. Hapa ungatuona tumekaa misikitini, twamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumepata uwezo wa kuja misikitini na kuswali jamaa na kusikiliza muhadhara. Lakini nina hakika kuna watu wana alsa hapa. Nikitaja hapa kila mmoja mwenye alsa sema mimi nimo. Kuna watu hapa wana pressure, kuna watu hapa wana sukari, kuna watu hapa wana, kila mmoja hapa ana maradhi yake. Lakini pengine siku zote huwa twafunzwa sisi tuangalie wale walio katika matatizo zaidi, ili tusishindwe kushukuru neema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ungawa na maradhi yoyote yale, lakini ikiwa umeweza kutembea na ukaja paka msikitini ukasali na sasa hivi wasikiliza darsa, basi ujue kuna watu sasa hivi hata fahamu hawana kwa sababu ya uzito wa maradhi. Hawana hata fahamu, hawajijui wao wako wapi, wala leo ni tarehe ngapi, ni Ramadhani si Ramadhani. Wapo wamepigwa mipira kwenye pua, wengine choo kipo nje, wengine wako AC, wengine wako ICU sijui, wengine wako kila taabani yani. Na mimi daima huwa nasema ni vizuri siku nyingine uende ukatembelee wagonjwa, wala usiende katika ward za kawaida, nenda kwenye emergency kule kama Coast General, uingie kule utembelee, uone mwingine uko sakaratul maut, mwingine mfupa uko nje umetokezea, mwingine huyu hapumui kwa oxygen, mwingine yani uone zile hali pale, tutaweza kukumbuka neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana saa nyingine sisi kwa kughafilika kwetu hatukumbuki zile neema tulizonazo mpaka twende tukawaone wale waliozikosa zile neema. Tukaenda kuwatembelea tukaona zile shida zao, pengine huenda tukakumbuka na tukasema alhamdulillah.